Pwani kila wakati wakisafiri, kwani usiku manane si mtu? Usiku manane si mtu?
Hakwenda Mombasa.
Usiku manane si mtu?
Hakwenda Mombasa kwa nini?
Usiku manane si mtu?
Ni kama si wa
Munajichagua nyi wenyewe kwa wenyewe na muko kwa ground. Ground ni mbaya, ground ni mbaya. Msijiweke kwa media ati umeshika ground. Wakina usiku wa manane wako kwa ground, lakini ground haiwapendi. Ground ni mbaya kwa sababu ya tabia yenu, na haifai hivyo. Unaacha hadi usiku wa manane kwenda Mombasa, unaacha hadi usiku wa manane kwenda Mombasa, ati mnajichagua ati wewe ndio celeb. Celeb aje kama sio kudilia kichwa yangu ungeonekana. Sasa kesho nataka hao viongozi mnakutana nao watafuteni kura kwa ground, sio kwa media. Kuja mpaka kwa ground. Kwa hivi sasa tuko kwa matanga na inafaa hivyo, manake ushajulikana mambo ya ucelebrate. Saa nyingine unatembea kwa ground, unaenda unaongea na mpaka na shosho huko chini, anakupea baraka kidogo. Sasa tunabaki tuende 1 hour, 1 hour kila siku 1 hour. Na haifai, tuunganeni na tupendaneni. Pili, ile wakati wacha nitoboe siri, nilikuwa timu Niko, hao walikuwa timu Magoba. Ingawaje baba akasema pati ifai kufanywa nini, ikabidi niungane nao. Mfai kunidhulumu saa nyingine. Mkienda huko nasikia tu Ali Hassan Joho alisema leta usiku wa manane Mombasa pwani. Mimi naona wengine huko kwa feri kama wamesaga malori. Unavaaje suti huko Mombasa? Suti. Unavaaje suti na jeans? Kuja tukaeni pamoja ili tuendeshe bunge la mwananchi, ile watu wapendane, hata wale wako huku nje tuwape morale. Na pia wewe mkijichanganya mnasema ni nyinyi. Sasa kama ni nyinyi, pia sisi tutakuwa kisisi. Kama ni nyinyi, pia sisi tutakuwa kisisi kwa ground. Kama ni nyinyi, tutakuwa kisisi kwa ground. Nimeambia mpaka Mr. Speaker, Mr. President. Asante sana. Na ni jamaa wetu muhimu sana katika bunge la mwananchi Jacaranda. Na leo hii usiku wa manane ameamua, amesema leo lazima ni muna watu wetu, maana yake bado tuna muu, kuna ile kubwa na zingine bado ziko huko, lazima tumun pamoja.
Yeah. Yes. Yes. Atembee kwa ground. Yes.
Nataka kuambia Mosh 1 hour, wacha kudanganya Gaucho ati uko kwa ground. Matanga uendi, hayuko kwa ground.
Hayuko kwa ground.
We Gaucho, ambia Mosh awache kukudanganya, maanake sisi ndio tuko kwa ground. Hivi sasa tafadhali wangekuwa wakuwa hapa, lazima tuunganeni mkono kama ambassadors wa bunge la mwananchi na mwananchi.
Yeah. Yes. Always forward. Hizo ni jinga.
Yeye badala kuje anauliza ni mheshimiwa mgani anakuja hapo, tunakuja kumula ama unakuja kuongelea mheshimiwa. Na sijafurahi kabisa. Huyu kijana wetu lazima tuungane mkono, ili tuungane mkono na tutaungana kila wakati na kila siku, hata ikiwa ni usiku, hata ikiwa ni usiku, hata ikiwa ni mchana, tutaungana ili ni kitu imetupata, lazima tuungane. Naenda kwa mada sasa.
Naenda kwa mada sasa.
Na kabla niende mbali, nataka niombe Uhuru Kenyatta ya kwamba kuna cartel kwa chama cha Jubilee. Na mimi sina pesa ya kutoa ongo nionge watu ndio wanipeleke kwa Uhuru Kenyatta. Sina pesa. So kama kuna mtu amekaa kwa Jubilee, mimi ni muonge ndiye anipeleke Uhuru Kenyatta, samahani. So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, unitafute tafadhali. Nimekuwa loyal sana kwa chama. Tafadhali Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, mimi sina ongo ya kuonga watu wanipeleke kwa Uhuru Kenyatta.
Ai.
Mimi sina hiyo ongo ya kupea watu
Uhuru Kenyatta.
ya kwamba nimekuwa loyal kwa chama, nimevalishwa bangili kwa chama, lakini wakati wa mgao mimi natengwa.
Kindo Mama Ngina. Ai.
Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, vijana wa chama cha Jubilee wanatengwa na cartel wa chama cha Jubilee.
Jatelo makna ma. Oya.
So Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunataka dialogue na wewe kama vijana wa chama cha Jubilee.
Joan tam pagore marach.
Hiyo ndio tunataka. Mimi niko na kazi Omosi. Mimi nakula skill yangu.
Abejo ga jatelo. Ana onge tich.
So mimi nataka kuambia Mheshimiwa Uhuru Kenyatta ya kwamba tunataka dialogue sisi kama vijana wa chama cha Jubilee.
Wewe Mkisii.
Kuna vigogo ambao wamekaa hapo mbele na wana ajenda na chama, lakini ajenda yao ni kuzuia sisi kama vijana. Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, tunakuomba ya kwamba tunataka kongamano na wewe kama vijana wa chama.
Mimi nimechukuliwa kwa polisi. Mimi
Jambo langu ya pili,
siko. Mimi nimechukuliwa polisi.
nimesikia chairman wa Sugar Belt Mheshimiwa Honorable Gumbo Odero Nicholas.
Order. Ai.
Nataka kuambia Gumbo, kabla ushutumu gavana wa Siaya, hata mimi namshutumu.
Mano.
Ninakuuliza kama we mwenyekiti wa Sugar hapa Kenya, ni nini umetufanyia kwa industry yetu Muhoroni, Chemelil, Mwani na Sony na Mumias Sugar? Umefanya nini kabla ushutumu?
Hey, Omera binge gumbo miguu kume.
Tulia Mosi, hapa kuna panganga.
To binge gumbo.
Ninajua Gumbo, ndio maana nimejua kazi anapewa na William Ruto, ni mwenyekiti kwa mambo ya kilimo ya sukari.
Hey. Bwana bengo doro kagumbo.
Na namjua my friend.
Huo ndio mbunge wangu.
Hiyo sio issue. Hizo ni yeye ni kiongozi wa Kenya. Tunataka kujua nini amefanya kwa Sugar Belt. My friend.
Amejenga Rarieda bwana. Bwana bibi bwana bwana bibi bwana.
Hiyo ni Rarieda. Nazungumza masuala ya sukari. Nazungumza mambo ya sukari ya Kenya, sio Rarieda constituency.
Koro mani wuo gumbo.
Gumbo ninazungumza.
Anga goya no mera.
So, Mheshimiwa MCA, wacha nizungumuze kwa sababu huyu ni kiongozi wa Kenya.
Kara verige gumbo wa.
So nataka kuuliza Mheshimiwa Odero Gumbo ya kwamba umepewa kazi na Mheshimiwa Rais William Ruto kushughulikia masuala ya sukari, masuala ya kilimo ya Kenya.
Chunye ng'ich ka. Ok odwaro ga wan jo-Rarieda.
So kabla ushutumu gavana wa Siaya, mimi pia nakuuliza kama Mkenya, masuala ya kilimo ya suga ama kilimo ya miwa Kenya yetu, wewe kama mwenyekiti umefanya nini ama umetatua tatizo la wakulima?
Iluonga gi nying Igitego Nyandwara.
So kabla urushe mawe kwa Orengo, jiulize kwako wewe mwenyewe.
Orengo ni one term.
Ni kawaida nani nyumbani. Gumbo pia nene nyumbani Orengo. Kwa sababu ana suluhisho kwetu kama wakulima ya miwa.
Gumbo sio Orengo.
So kabla upige gavana, wewe umetusaidia nini kama wakulima wa miwa? So wewe Gumbo pia utuambie hiyo serikali ya mko ndani ni nini umetusaidia kama wakulima wa miwa? So kabla ushutumu gavana, tunataka kujua wewe kama Nicholas Odero Gumbo ni nini umetufanyia?
Ah ah.
Tafadhali ya order MCA.
Anga goyo ano we.
Jambo lingine nataka kusema hivi, mambo ya magavana Luo Nyanza, magavana wanne.
Ai. Orengo.
Nikitoka kwanza, wacha nianze kwetu kwanza, Migori County. Nikitoka kwa ule mwenye rungu, ule akupiga watu kwa matanga, Ochila yako ati chilo Ochilo bye.
Ochilo.
Ochilo bye.
Bayo Chilo.
Ochilo bye.
Chilo dhi.
Nikuje kwa Nyawang'aya, Madam Ajawa, Madam PR, Madam Selev, Madam TikTok, Madam Bai, Madam Bai.
Ai. Wa wergi jo ODM, ja Jubilee.
Nikiingia kwa profesa, profesa naye anamaliza tamu yake. Wacha niingie Siaya. Mheshimiwa James Orengo. Hakuna mtu anaenda kwa barabara kwa niaba yako. Bye Orengo.
Orengo bye bye.
Orengo bye. Orengo bye.
Bye Orengo.
Chukua bibi yako.
Bye. Bye Orengo. Kwa sababu hatutafanya kazi. Hatutafanya kazi ya kupaka, ya kufanya
Omera, kik iwal Orengo, Orengo dhi dala. Kendo kitimo tigoyi, Orengo dhi dala bwana. Kama chwa bwana Orengo dhi dala bwana. Iwalo bwana, Orengo dhi dala bwana.
Tulia. Tulia.
Ida wadoge maandamano, be ing'e maandamano.
Tulia, tulia senator, senator tulia, mimi ndio naongea.
Ma bedo sere na baranga. Di kutu kucha bwana.
Tulia. So
Wenda huko ria. Babu pia anataka watu waende maandamano.
nimesema ya kwamba James Bob Orengo, James Orengo, hakuna mtu wa maandamano.
Nyumbani.
Wewe Bayo Orengo, enda ukiendanga. Kwa sababu Orengo anaenda nyumbani bwana.
Oya, wa Meru.
Tunataka watu ambao wanafanya kazi kama kina David Ochieng. So Luo Nyanza, Gumbo, kama unataka kusimama simama.
Ah ah.
David Ochieng kama unataka kusimama simama.
Nasimama hapa.
Tunataka accountability Luo Nyanza.
Sani biro yero police.
Hatutaki watu wanatuambia ati wanataka kurudi maandamano. Unataka kuanza nini maandamano?
Ne kaka jo one time chalo.
Ndio unataka kwenda kufanya maandamano?
Ang'o timore ka e?
My friend, nasema ya kwamba James, tafadhali bwana, mwache kelele bwana.
Omera rio.
Bwana, wacha kelele.
Ang'o goyi?
Oria dokise Oria si umeongea.
Kare walo koda punda.
Oria si umeongea Oria.
Idwa luongo? Punda
Ama ndio bangi umevuta.
Iwalo bwana, ibiro go marach.
Oria tulia.
Ibiro goyi. Tendere ni kucho. Bwana mama yath kama ji nitie. Ma bwana joma be. Kama une ne gik ma jo one time timo. Ha? Mano ja one time.
Sawa MCA. So nataka kusema hivi ya kwamba mambo ya uchaguzi Luo Nyanza, wewe ambao unatuambia turudi kwa barabara, tutakuuliza tunarudi kwa barabara kufanya nini yenye ambayo tujafai fighter 40 years kukua barabara.
Bedo bidi wuo. Alonga. Aluwi.
So James Orengo, tafadhali MCA.
Ona, ona, ona. Ona, ona. Usiangalie nyuma yako. Ona ati maisha ni mbaya, ona, ona. Huu ni mloya, ona. Ona yeye anaangalia bunda ni yeye, ona, ona.
Bwana Mosi, wacha mwenzako aongee bwana.
Jaluo no muro duma kae.
Oda MCA. Oda MCA. Hii miti ambayo Mungu, hii miti ambayo Mungu alitengeneza, hii miti ambayo ipandwi hii. So nasema hivi.
Mnyamaze tafadhali.
Nasema hivi. Uchaguzi ya kaunti zote ine ya Luo Nyanza. My friend, kama hujafanya kazi, Raila yuko Kenya. My friend, kama unangoja kuangu kwa koti ya mtu, saa hii mnapanga Ruto Kalenjin, Eldoret, ati anataka kuja kutupanga sisi Wajaluo. My friend, are you mad? Wanga unaenda nyumbani, hata upe Ruto, akue party leader ODM, unaenda nyumbani. Hatuna issue na Ruto, issue ni wewe. Pesa ya kaunti iko wapi? So watu hawezi kutupanga ati wanataka kuleta Ruto kwa chama. Ndio, my friend, tunataka pesa Ochilo 8.9 billion every year. Utasimama kwa mbele ya maendeleo yako. Uniambie mjukuu wa bunduki, nimefanya haya. Migori County ndio kuna hospitali ambayo haina maji na tuko na gavana. Iko.
Wapi?
Kuja, kuja, kuja.
Hospitali gani hiyo?
Kuja, kuja hapa bwana. Kuja, kuja simama hapa bwana. Kuja hapa. Wewe unacheza bwana.
Maliza
Kuja. Ngoja, ngoja bwana. Mimi ngoja, ngoja. Siongee propaganda my friend. Kuja hapa bwana. Kuja. Internet ya nini? Kuja hapa bwana. Kuja hapa. Unafikiri kukula mahindi hapa unafikiri mimi ni mjinga bwana?
Soda.
Hiyo hospitali inaitwa Oriwo dispensary Suna West.
Oriwo dispensary Suna West.
So huyu anajua huyu mahali Oriwo dispensary iko. So huyu akiwa hapa my friend, nikizungumza hapa sizungumzi propaganda. People like Ochilo hawana faida kwetu. Migori dispensary, Oriwo dispensary haina maji. Na tunapea governor 8.9 billion every year. Kazi ambayo governor anafanya ni kununua rungu na panga kupiga vijana wa Nairobi, Migori County. Then mtu anatuambia hapa ati Ochilo two term. Ochilo bye. Bye Ochilo bye. Ochilo bye. Bye Ochilo. So tunataka maendeleo. Mambo ya mwisho kabla niingie mambo ya polisi. Nataka kuuliza pile ule jamaa wa Ethiopia, ule wa Suna East. Ule jamaa wa Ethiopia pia 200 million every year pesa ya CDF hatuoni. Junet Mohamed, wakati ni sasa kurudi kwenu Ethiopia kutulia. Umetukula ya kutosha ya kwamba hakuna maendeleo Junet ameleta Suna East kwetu. So Junet bye, Junet bye. Tunataka Okech Junior Sala. Huyo ndio kiongozi vijana, kiongozi ambaye ni mchachari, kiongozi ambaye kabla chaguliwe Okech Sala kuna vitu ambayo anafanya. Junet hakuna hata single shule ambayo amejenga. So Junet hawezi kutupanga. Junet panga kurudi kwenu Ethiopia, endo tulie. Junet bye, tunachukua Okech Sala. Jambo langu ya mwisho, mambo ya polisi.
Jambo ya polisi ya kwamba hata saa hiyo Mosi wana wananungunika ya kwamba amewekwa kusunguka Jacaranda mzima hajachukuliwa na ID yake iko sawa. So hii ndio jambo ambayo hao watu wanatufanya tunasunguka. Unapata mtu ni futi 3 ni polisi, then mtu ni futi 5 ananyang'anywa kazi. Kama kuna kijana sasa ambaye ana trend, kama angepiga kelele angeajiriwa, kwa sababu kijana ameenda NYS, amefanya training, amekulipa. Then anaambiwa kwa sababu amekuwa inchi kidogo tu ndio afike futi anatakana, ati hawezi ajiriwa. Nataka kuambia idara ya askari, ukigawanya 10,000 officers ambaye anachukuliwa leo hii 290 constituency, every constituency inafaa kuwa na 34 officers ambaye amechukuliwa. Embakasi hizo amechukuliwa ngapi leo hii? Amechukua ngapi? Then hii ndio corruption ambayo hao viongozi wanachukua vijana kwa kabila yao, wanaweka siku inawekwa kwa lori, wanaenda kwa baraka. Hizo ndio natembea kuzungumza na tabia mbaya. Piga hesabu yako 10,000 officers ambayo inaajiriwa leo hii 200 290 constituency, kila constituency inafaa ichukue 34 officers, but huwezi pata 5 7 ikienda sana. Wengine inabaki kwa ofisi, wanapea girlfriend boy na boyfriend yao na mpango wa kando, wao ndio wanapewa. But hii mambo ya polisi imejaa corruption. Tunataka kujua Suna East kwetu wangapi imechukuliwa, Embakasi Central, Embakasi West, Embakasi North, Embakasi East, my friend Lang'ata, Dagoretti, wangapi wamechukuliwa? Tumesoma, tumejua tukigawanya masuala ya kugawa hii mambo sawa. 10,000 ukigawanya kwa 290 inaleta 34. Then watu wanadanganya askari 5 kwa constituency, wengine wanapeana kwa sababu wanaenda kupea kabila yao. Enough is enough. Then wanatuambia ati mtu sijui 10 bila break. Tunataka accountability na tunataka uwiano kwa Kenya yetu.
Sawa, asante. Oya, ongea pole pole.